Mheshimiwa Mama Elias Kwandikwa pamoja na wanafamilia mliopo hapa, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman, Waheshimiwa viongozi wote wa serikali mliopo hapa kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu pamoja na viongozi wote mliotoka sekta au mhimili wa mahakama mlioko hapa, Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson pamoja na wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mlioko hapa, watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kiongozwa na Katibu Mkuu na Mkuu wa Majeshi, waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa mliopo, waheshimiwa viongozi wa dini, ndugu waombolezaji wenzangu, mabibi na mabwana, kwa niaba ya serikali naomba niungane na wote walionitangulia kuzungumza katika kutoa pole kwa familia ya Mheshimiwa Elias Kwandikwa ambaye leo tunamuaga hapa. Naelewa machungu mlionayo wanafamilia, ndugu jamaa na marafiki kufuatia msiba huu mkubwa. Naungana nanyi katika kipindi hiki kigumu cha majonzi na masikitiko makubwa. Machungu yenu ndio machungu yetu. Namwomba Mwenyezi Mungu akupeni faraja na moyo wa uvumilivu, na kuombeni mpokee jaala na mapenzi yake Mungu, kwa sababu anachopanga yeye Mungu hakuna mwanadamu anayeweza kukipinga ama kukipangua. Kwa wananchi wa jimbo la Ushetu na kwa Chama cha Mapinduzi pamoja na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuombeni wote tupokee mkono wa pole kwa kuwa tumempoteza mbunge mahiri. Kwa namna ya pekee nawapa pole watumishi wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuondokewa na kiongozi wenu. Poleni sana wote. Ndugu wanafamilia, waheshimiwa viongozi mliopo na ndugu waombolezaji wenzangu, kifo cha Mheshimiwa Kwandikwa kimeacha pengo sio tu kwenye familia lakini pia kwenye serikali. Hadi mauti yanamkuta marehemu, kama mnavyoelewa, alikuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Hivyo ni wazi kuwa kifo chake ni pigo kwa serikali. Mimi binafsi katika ngazi tofauti za uongozi nilimfahamu Mheshimiwa Kwandikwa kwa karibu, akiwa naibu waziri wa ujenzi nami nikiwa makamu wa rais. Nakumbuka alishiriki nami katika ziara tuliyofanya mikoa mitatu mtawalia. Tulianza Singida, tukaenda Tabora, tukamalizia Shinyanga. Katika ziara hiyo alikuwa makini, mfuatiliaji, mtulivu, msikivu na asiye makuu. Hakuwahi, nilikuwa na manaibu mawaziri wengi, lakini katika mtu ambaye nilianza naye mwanzo wa ziara mpaka mwisho alikuwa Kwandikwa. Hakuwahi kutoa sababu ya kutoka nje ya ziara mpaka tumemaliza. Hizi ni baadhi tu pamoja na sifa zilizotajwa hapa na watu mbalimbali zilizotusukuma mimi na Mheshimiwa marehemu Rais Magufuli kumpa dhamana ya kuwa naibu waziri wa ujenzi mwaka 2017 na baadaye waziri wa ulinzi mwaka 2015, mwaka 2020.
Lakini kutokana na sifa hizo hizo ndizo zilizonipelekea kuendelea kumwamini Mheshimiwa Kwandikwa na kuendelea kumpa dhamana ya kuongoza wizara nyeti na muhimu ya ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Ndugu zangu, nilifanya ziara kwenda Rwanda nikiwa nafahamu kwamba naondoka nikimuacha Mheshimiwa Kwandikwa anaugua. Lakini sikufikiria kabisa kwamba ningepata taarifa za kufariki kwake nikiwa Rwanda. Taarifa za kifo chake zilinishtua sana. Na nakumbuka wakati tunapata taarifa za kifo chake nilikuwa pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Rwanda, Mheshimiwa Paul Kagame. Naye amenituma nitoe pole zake nyingi sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini na Watanzania wote. Kama nilivyosema awali, yote hayo ni mapenzi ya Mungu. Anachopanga hatuwezi kukipangua. Ndugu waombelezaji wenzangu, nihitimishe kwa kuwashukuru viongozi wetu wa dini kwa kutuongoza au kutuongozea ibada ya kumwaga mpendwa wetu. Sikuwepo, lakini nilikuwa nafuatilia kwenye TV. Marehemu Elias Kwandikwa aliyekuwa waziri wetu wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Nawashukuru pia kwa mahubiri mazuri ambayo sio tu yametupa faraja, lakini pia yametukumbusha kwamba sisi wanadamu hapa duniani tunapita tu. Hivyo tunatakiwa kuishi kwa wema kati yetu na kutenda yale ya kumpendeza Mungu. Tunawashukuru sana viongozi wetu wa dini kwa kazi kubwa mnayoifanya kutukumbusha wajibu wetu hapa duniani na kututanabahisha kuwa kila mwanadamu ana safari ya kurudi kwa Mungu, nayo ni safari ya milele, na kwamba tunapoondoka tukumbukwe kwa wema na tuelezwe kwa mema kama alivyoelezwa ndugu yetu huyu leo. Kwa wanafamilia, narudia tena kuwapa pole kwa msiba huu mkubwa, na wasihi kumtumaini na kumtegemea Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu kwenye Qurani tukufu Surat Al-Baqara aya ya 155 mpaka 156, Mwenyezi Mungu amesema, tutakutieni katika msukosuko wa hofu na njaa na upungufu wa mali na wa watu na wa matunda, na wapashe habari njema wanaosubiri. Hapa anahimiza subira, ambao wapatapo msiba husema, hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake yeye tutarejea. Kwa nasi tuseme hivyo kwamba sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kila nafsi kwake itarejea. Nafahamu pia maneno kama hayo yamo pia kwenye Biblia Takatifu, kitabu cha Warumi sura ya 14 mstari wa 8, ambapo imeandikwa, kama tunaishi tunaishi kwa ajili ya Bwana, na pia kama tukifa tunakufa kwa ajili ya Bwana. Kwa hiyo basi, kama tunaishi au kama tunakufa, sisi ni mali ya Bwana. Hivyo basi maneno haya matakatifu yakatupe moyo na kutufariji sisi sote ambao tumehuzunika na kuguswa na msiba huu, kwamba wote sisi ni mali ya Bwana na siku moja tutarudi kwake. Tuseme, Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu. Mheshimiwa Rais, tukiwa tunaendelea na shughuli yetu hii, Naomba kwa kibali chako nitambue uwepo wa viongozi wa kisiasa wafuatao. Naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa James Mbatia na vile vile naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe. Basi baada ya hilo, Mheshimiwa Rais, tukio linalofuata sasa ni kutoa heshima za mwisho kwa ndugu yetu mpendwa Mheshimiwa Elias John Kwandikwa, mbunge aliyekuwa waziri wa ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Naomba watu wa itifaki na watu walioandaliwa waweze kutuongoza katika zoezi hilo. Sawa, lakini angalau umepo pale. Okay. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba pamoja na mama nawe uungane katika kutoa heshima za mwisho. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar pamoja na mama, tunaomba nawe. Mheshimiwa Waziri Mkuu atafuatiwa na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu atafuatiwa na Naibu Spika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu viongozi wote Tanzania na Zanzibar, Tanzania bara na Zanzibar, makatibu wakuu viongozi. Kwa vyombo. Waheshimiwa mawaziri wote mliopo, tafadhali.
Sawa.
Kama wapo wote sio makatibu mkuu.
Sawa. Okay. Haya.
Hizi
Viongozi tayari.
katibu mkuu.
Wanafuata makatibu wakuu. Wote viongozi. Niliwaita wote. Sawa.
Mawaziri
Hawa
anakuja kumwaga.
Makatibu wakuu. Makatibu wakuu, inaomba tuungane. Wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama,